Na nilikuwa naye pia. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu saa 4 kasoro I'll say, and then tulikuwa tuko kwenye mkutano wa walimu na wazazi. Tumefika maeneo ya Oysterbay and ilikuja gari ikatu overtake, alafu wakatoka watu kama wanne walikuja kwetu, mmoja alikuwa na bastola, ikabidi tuka surrender and then wakatuforce kufungua milango, akaingia. Waliingia watu kama watatu, mmoja akawa dereva, mimi nikahamishiwa upande wa nyuma. So waliendesha gari, sijui walielekea wapi kwa sababu niliinamishwa chini, kwa hiyo sikuweza kuona, lakini pia niliwekewa bastola kichwani, akawa anaizungusha zungusha. Wakati huo nilikuwa nalia sana, nilikuwa naomba Mungu sana kwa sababu sikujua ni wakina nani, na niliwaomba wajitambulishe labda, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo walifanya kama stops tatu, na ya mwisho ndo ambao hiyo ya tatu ndo ambao waliniacha, and then stops mbili katika hizo mbili moja walimuhamisha mume wangu kutoka kwenye ile gari yetu na kwenda sehemu nyingine. Sijui walimpeleka wapi kwa kweli, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kumuona. Na walichukua simu ya, walimchukua yeye, walichukua simu yake, walichukua pia na laptop ambayo ilikuwa iko chini miguuni mwangu kwenye ile siti ya nyuma. Kwa hiyo tukaendesha tena, tuendesha kwa muda mrefu kwa sababu mpaka tunakuja kuachana, wanakuja kuniacha mimi kwenye ile stop ya mwisho ilikuwa tayari ni saa 4 na dakika 45, ambako mimi na assume walituchukua sisi saa 3 na dakika 40 na kitu pale. Kwa hiyo tulipofika ile stop ya mwisho walianza kuondoka mmoja mmoja, na simu yangu waliichukua wakaiweka katikati ya siti mbili zile za dereva na ya drive na ya passenger, na wakaniambia kwamba wakitaka chochote watanipigia. Na walivyoondoka wote, wa mwisho ambaye waliniacha naye ni yule mkuu wa msafara, muita mkuu wa msafara. Ndio aliniambia maneno kwamba tukihitaji chochote tutakupigia, and then na yeye akadisappear. And then baada ya kama dakika chache sana nikapigiwa na mume wangu kwa namba yake akiniambia kwamba baby, umeambiwa uondoke uende nyumbani. Kwa hiyo mimi nilijua wako around, kwa hiyo nikamwambia na mimi nataka niwepo, akaniambia hapana, nenda nyumbani. Kwa hiyo nikachukua simu yangu, sorry, nikaenda kwenye upande wa driver, nikaanza kuendesha kurudi nyumbani, japo nilikuwa sijui ni wapi, kwa hiyo nilikuwa natafuta njia. Kwa hiyo nikarudi nyumbani kuangalia kama usalama wa watoto na kuchukua charge, maana simu yangu ilikuwa imeisha charge, and then nikaenda Oysterbay Police kuripoti. Hiyo ilikuwa ni mida ya saa 5 usiku hiyo siku ya Jumatatu. Na nienda kesho yake pia tukaenda kuripoti kwa ubalozi wa Kenya, and then pia nilienda, kumbuka nilienda kwa DCI, nikaenda pia Central Police. Kwa hiyo zile siku mbili za kwanza kweli nilienda sehemu nyingi sana, niliongea na watu wengi sana, watu ambao najua na mamlaka. Na sasa hivi ni siku 7 lakini hatujasikia chochote. Sijui chochote ambacho kinaendelea, sijui yuko wapi, sijui wamemchukua kwa ajili gani, kama ametekwa ni kwa ajili gani, sababu ni ipi sifahamu. Lakini nimekuwa nikipata pia feedback of course kutoka kwa mapolisi ambao nilipewa, ambao walikuwa wanafanyia kazi swala letu. Nimekuwa nikipata feedback kutoka kwa ubalozi wa Kenya. Wananiuliza maswala ambao naona kweli wanafanyia kazi hilo swala. Lakini ningependa kuomba pia wanaofanyia kazi hilo swala basi waweze kuliwekea uzito mkubwa zaidi ambao umeuwekea sasa hivi, ili kusudi aweze kurudi, kwa sababu ni siku 7 na sijui popote ambapo yupo. Na ningependa kushukuru pia wananchi wote na watu wengi ambao wamekuwa wakilipigia kelele hili swala, na kwa sala ambazo watu wamekuwa wakizitoa, kwa sababu mimi kwa kweli ngao yangu na imani yangu yote iko kwa Mungu, na sijui mbele kesho itakuwaje. Kwa hizi siku 7 kwangu mimi ni kama vile dunia imesimama, na bahati mbaya pia mtoto aliumwa na mtoto wa pili pia akaumwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimerudi kutoka hospitali, ndo amekuwa discharged, lakini kwa siku 5 zilizopita alikuwa tuko hospitali. Kwa hiyo imekuwa na wakati mgumu kwa kweli. Watoto wananiuliza kila siku baba yuko wapi, lakini sina majibu. Sijui niwaambiaje, lakini naamini atarudi, naamini atarudi. Na ningependa kutoa wito kwa watu wote ambao wana mamlaka, mawaziri, wabunge, wakuu wa vyombo vya usalama, rais pia, especially rais kwa sababu ndio mwenye mamlaka makubwa namba 1 hapa nchini kwetu, tunamuita amiri jeshi mkuu, ambaye usalama wa raia pia ni kitu ambacho ndio cha muhimu basically. Kwa hiyo ningemuomba aweze kutilia mkazo zaidi ambao wanatakiwa kulifanyia kazi. Basi kama walikuwa wanafanyia kazi kwa 70%, basi wazipeleke at least 90 ama 100% ili kuweza kumrudisha mume wangu. Na ni mdogo, yani mimi nimefahamu miaka kama 10 iliyopita, na miaka 37 ambao anafikisha birthday yake tarehe 4 mwezi huu, anafika miaka 37. I'm sure watoto walikuwa wameshaanza kuulizia birthday yake. Kwa hiyo ninaamini anaweza akawa amesharudi mpaka hiyo siku ili tuweze kusherehekea pamoja. Yeah.
Pole sana.
Nashukuru.